Kumekucha, ni habari njema kutoka kwa Mungu. Wale wa Kristo tunasema ni wakati wa kula chakula cha kiroho. Sasa ni wakati wa baraka kumiminika. Kanisa la KKKT usharika wa Bwawani, mtaa wa Kivuga, wamekuandalia mkutano wa Injili utakaofanyika tarehe 27 mpaka tarehe 31 Desemba. Nyote mnakaribishwa. Bila kusahau, mkutano utaongozwa na mwinjilisti ajuaye kutoka Kivuga, bila kusahau mlezi wao Daniel Mligo kutoka Dar es Salaam. Mkutano utakuwa na watu wengi sana, ni zaidi ya kuvunja rekodi ya historia, bila kuwasahau wageni rasmi, Mchungaji George Kitale, Diwani Geoffrey Kangisha kata ya Ubena. E bwana, hautakiwi kukosa. Pia bila kusahau watakuwa waimbaji mahiri wakiongozwa na kwaya yenyewe ya Kivuga. Hiyo ni kwaya ya nyumbani. Watazindua albamu yao siku ya mkutano. Bwana, fika wala usikose. Bila kusahau, wamesema hakuna haja ya kusumbuka na CD. Wamewaandalia flash original zilizojawa albamu yao. Ukifika pale unajiondokea na flash kwa bei poa sana. Utaenda kuenjoy kwaya zao. E bwana, ni kwa nini ukose? Hawa ni viongozi wa kwaya ya Kivuga, wamewaandalia mkutano kabambe. Pia bila kusahau, kutakuwa na kwaya kutoka Dar es Salaam watakaokuja kutumbuiza na kusherehesha siku ya mkutano. Bwana, wala usikose, watasherehesha mwanzo wa mkutano mpaka mwisho wa mkutano. Siku hizo zote shetani atakwenda mbali. Wamehaini mtaa wa Kivuga, shetani ataondoka na watamtupa mbali kabisa. Watakuwepo wahubiri wakubwa kutoka Dar es Salaam, Mwinjilisti Steven Mwasilembo na Mwinjilisti Mary Mjema. Waleteni wagonjwa mbalimbali, Bwana Yesu atawaponya kupitia wahubiri hawa. Kumbukeni maandiko yanasema, enyi msumbukao na mizigo, njooni kwangu nitawapumzisha. Fikeni mtaa wa Kivuga, wala msikose.